Ule mstari wa 16 hadi 19 inasema hivi: kuna vitu sita ambavyo sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Jambo la kwanza lililochukizwa kwa Mungu, macho ya kiburi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ulimi wa uongo. Jambo la tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Jambo jingine, moyo uwazao mawazo mabaya. Moyo uwazao mawazo mabaya. Miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Shahidi wa uongo, shahidi wa uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hayo ni mambo ambayo yako saba yaliyo machukizo mbele za Bwana. Na ukiendelea utaona katika vitabu kwa mujibu wa Agano la Kale, msisitizo mkubwa na ulikuwa katika kuabudu sanamu. Lilikuwa linahesabika chukizo kubwa sana kuabudu sanamu, na ndiyo maana Mungu anamwambia nabii Ezekieli, angalia watu wanavyoabudu miungu, wanavyoabudu vitu mbalimbali ambavyo wamevitengenezea wenyewe. Mungu anaahidi kuwaadhibu kwa sababu ya kufanya chukizo hilo. Sasa weka kituo kidogo. Halafu kuna neno ambalo tumeambiwa ni harufu mbaya. Harufu mbaya ni harufu ya kuchukiza. Mtu akisikia kitu kinanuka lazima asikie kuchukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia harufu mbaya, vinginevyo amelazimishwa kuwepo hapo. Lakini kila mtu akisikia harufu mbaya huwa anatamani aondoke, kwa sababu inamchukiza. Harufu mbaya inanuka. Harufu mbaya ni harufu isiyopendeza, isiyopendeza. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefanya machukizo, tafsiri yake huyu mtu ananuka. Tafsiri yake mtu ananuka. Tafsiri yake huyu mtu anachukiza. Sasa inategemea anamchukiza nani. Kuna mwingine anamchukiza Mungu, kuna mwingine anamchukiza mwanadamu mwenzake. Lakini inaweza kutoka tunasema harufu mbaya inaweza kutoka kwenye vitu ambavyo vimeharibika, kwenye vitu ambavyo pengine tunaweza kusema vimeoza, ama pengine vinatoka kwenye vitu ambavyo vinaitwa takataka. Takataka. Kwa hiyo unasikia harufu mbaya kutoka kwenye vitu vya namna hiyo ambavyo pengine vimeoza, pengine ni takataka, pengine vitu visivyofaa. Na mara kwa mara ukikuta kitu kina harufu mbaya, sio rahisi kukuta kinapendelewa na watu wengi wa kawaida. Vinginevyo kinamlazimisha tu kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ili tuwe